Mambo ya Isak. Na sisi, of course, I hope will not suffer the same disease with Morgan Rogers. Isak wenyu ni kama anataka kuenda kurudi, nini mbaya na Isak wenyu?
Hey, huwezi rudi kwa ex wako na ulimwanika vibaya hivyo.
Sasa nini shida ya Alex? Huo ni be a flop. Alexander Isak flop.
Like, what was the point of you creating all that drama with Newcastle and right now you want to go back to Newcastle? Like, shida yako ni nini? Because me, I never felt the impact of Alexander Isak in that Liverpool team from the day he was signed. Like, I never felt the impact of Alexander Isak. Like, we have Cody Gakpo there. At least alipata bao zake sijui mbili ama tatu. I felt, yes, Isak got goals, but I'm still sticking. I felt, I never, I feel like ni ali, the moment he was moving out of Newcastle, he was reacting out of emotions. He's like, you guys don't want to release me, and me, I want to go. So, guy, kubeg ex si rahisi.
Sema unaongea from experience.
Kwenda kubeg, like, kwange rahisi.
Unaongea from experience ama nini?
But at the end of the day, I don't want to see Isak waste his career because we have seen players who have wasted their career. Isak is a good player. Maybe akufit na system yetu si kama Liverpool. Na mi ka Liverpool fan simtaki Liverpool. But I feel like he's a very good player. And at the end of the day, whatever, enda therapy. Just don't react out of emotion. And then kuna place uta react out of emotions, lakini kuna place like you have to be professional. If your team doesn't want to release you, it's okay. We tulia tu. Time yako itafika. Salah alijitoa. Unakumbuka Salah akikataa Saudi. Sasa yeye ndo anataka Saudi.
Daudi.
Unaona? Like I feel like Isak too, like you're good. You're good. We saw what you did that time Newcastle was even in the Champions League. You carried that team. But right now, if you want your career to die, endelea hivyo. Utajipata unachezea inaitwa jezi Hull City na Chelsea.
Chelsea.
Hey, Champions of the world. Tunataka tushinde ligi mara tano.
But I think hiyo move ya Isak, I saw it na I think there was a show tuko tunafanya nikasema that was a very bad move Isak alimake, because ukiangalia the game that Liverpool is playing and the players that wako nayo, si game inachezwa na Isak. And we said it, Isak angeenda team kama Arsenal ama Manchester City angeingiana vizuri sana, but a team like Liverpool, I don't think so. But vile umesema, you cannot go back to your ex. I think now Isak kama ni mjanja atafuta kitu kama kwenda team on loan maybe in Spain ama in Italy, ukiniuliza. And also I think akienda kitu kama Italy ni kama Napoli, he can really perform in Napoli, ukiniuliza, because Napoli na game ya, ukiangalia game ya Isak vizuri na Napoli inaenda hand in hand.
Kweli.
Na pia unaweza pata pia our former comedian, that is our coach Amorim, ameenda AC Milan pia game huko anaweza perform.
Ati comedian.
That guy is a comedian. Unapata? So I think Isak, the move ya Isak to Liverpool, that was a very wrong move, na alikuwa at peak.
But Not really. I think it never clicked for him in the first season. Alafu akakuwa na injury.
Injury.
But now I think coming in, we saw the game in Sweden, how Sweden were playing in the World Cup. He scored a goal or so, provided for Gyökeres. I think this season he'll now come back to form. And now Liverpool have changed their management. Wako na Iraola.
Okay.
Pia Salah ameenda.
I think Salah ameenda. But now Isak will lead the team, and Ekitike has a long-term injury. So Isak will be the main man. I think this season, if he remains at Liverpool,
No. Okay.
Unless apate injury.
No.
atakuwa sawa.
Honestly, I don't feel like that's the... Unajua pia Liverpool iko na kina Gianni Infantino. Like, literally we had to sell Diaz so that Gakpo can fit into that. And I feel like it's going to really bring up an issue. But yeah, he can fit in well. And we'll wait and see. But honestly, me, venye tu nimesema, I don't want Isak. Liverpool, honestly.
But unaweza mpatia, vile Kalenga amesema, unaweza mpatia this season tuone, because some of the players wameenda.
Yeah.
So I think this season anaweza ingiana.
Alafu new management.
Sasa tuone.
Isak game ya mimi nikiongezea Isak game ya Liverpool hawezi. Hawezi hata haina haja saini tena kulingana na Selini ni wa huko na anajua mashaka aliyowapea hii season.
Asio huko ni fan.
Kwa hivyo yani naona Isak game yake ni sawa tu na Balotelli. Venye Balotelli chezea Manchester City, mara akatoka akaenda Italia, ghafla binfu. Ndio nasema yuko sawa tu na aende tu Italia vile umesema kama Napoli. Na game yake itakuwa sawa kama vile Balotelli.
Atulie kule. Nasikia tuna simu.
Kumbuka of course we had a request, kwa nimekuuliza ama tumekuwa tunataka uchangie kwa mada yetu ambayo tulikuwa tunakuuliza, do we have a national outfit? Tuko na national dress, tuko na outfit ama dress code ya our national teams, whether ni athletics, whether ni football, whether ni rally, whether ni do we have? What are your thoughts about our national outfits? Especially ile yenye tumeona mademu wetu wa Harambee Starlets huko Women's Africa Cup of Nations na ile tumeona kule Commonwealth Games wamedunga kaunda suit, ni venye haina mifuko zote tano. So tunawauliza, what do you think about these outfits of the national? Nasikia simu iko, Mavindu unaweza niongelesha ziko mani umezima. Kuna jamaa anaitwa Gabriel Wakasiaka from Narok anasema, "Tony, it's not about appearance." Hii ni WhatsApp. "It's about the 90 minutes we will be do pale kwa pitch. Remember, hatujaenda modeling." Ni Wakasiaka from Narok, Masai Mara University. Bro, it starts with the first impression, appearance. Oh, sorry. Hello, habari yako? Karibu Sports Extravaganza. We wacha kunisikia na uni. Halo, habari yako? Mavindi umenitesa na hiyo call. Of course you can call us 0795045864 is the number you can call us in live. Now when you call us, of course, punguza sauti ya TV yako. Hauwezi sikia TV na usikie simu na uniongeleshe. Ebu choose your battles wisely. Tafadhali, of course. And then of course WhatsApp is 0793267279, where you can send a voice note 30 seconds, you can send a video note 30 seconds, and you can also send a message starting with your name, where you're watching this show from, and of course sharing, and of course that particular question. 22047 is our SMS number. Huu mwingine anasema halo, amesema tu halo, anaitwa P Kirui. Huu mwingine anasema halo Kwalanda, watching live from Kibra namba 8, locked hadi tamati. At the end of the day, wewe Celine. Hivyo tu ndo amesema. Nimesoma hivyo. Mwingine anasema hello, are you guys airing on Miss Universe Kenya? Yes, we are. Kwani Celine anafanya nini hapa? Yeye ndo curtain raiser.
Hata ndio hiyo.
Yes, ndio hiyo Miss Universe. Mambo ni moto. Mambo ni leo naweka mawe. Leo msitoke kwa hii station. And of course Mavindi, naona Joshua ashatuma message yake huko, unaweza share ukitaka. Tony from Nax Vegas here. Show iko lit, kudos to you and the gang. Mimi naomba mpira moja kati ya hizo zenye ziko hapo chini. Mimi naomba mpira moja. Kimanzi, utaongea na huyu mtu anaitwa KB from Nax Vegas, wewe mjue venye mtapangana. Hi, would you guys mind streaming music? Yes, of course we are streaming. We are streaming music, but tumekupatia hapo tidbit ama tumekupatia kidogo. And then Kenya has one of the most iconic outfits for national team. Huyu jamaa hajasema jina yake, but hivyo ndio amesema. Tony TV47, Kwalanda, you are overthinking. The dress code is up to date. So long as it has Kenyan flag, no problem. Seriously. Bro, atukue serious nani? Huyu ni Nicholas Obasa. A serious ati kujua iko na national flag. Wewe umeona hiyo ya timu ya Cape Verde iko na national flag?
Cape Verde.
Ah, ah, lazima
Tokeni hapa.
Hapa ni
ingekuwa Cape Verde.
Mwingine anasema hapa, what about Vini Junior to Liverpool or Arsenal?
Mwende huko.
Vini Junior amefanyiwa surgery ya mdomo, aende Liverpool ndo mgonge mangumi. Wacha akae huko penye yuko. Hiyo ni maoni yako. Alafu kuna message na come. You can call us in live. Mavindi amesema simu ziko on. Mavindi unaniongelesha? Hello TV47, Dennis Musera from Imara Daima. The WAFCON outfit iko fiti sana. Ai. All the four colors of our national flag are well represented. I'm wishing them all the very best in the tournament. We should not be entertaining mediocrity.
It's not about colors. It's about the design.
Huyu mwingine anasema, hi, so would you guys mind streaming? Of course we are. The Miss Universe ina come up live very soon. Inakuja tu sahi. Huyu mwingine anasema Tony Kwalanda, hiyo mambo yako aje. How Starlets lazima wapige Morocco na itakuwa comeback. Asante sana. Kumbuka of course Kenya was the first team to beat Morocco during CHAN. But it was for local based players. Kina nani ako hapo ndani. Naitwa Edu watching live from Machakos Kangundo. Show iko sawa. Iko sawa. Alafu amesema AF. I hope hiyo si bad manners. Mtuonyeshe game ya Algeria na Senegal jameni.
Tony, ni Nick Jack, I'm here enjoying the show at Lare. Show imewaka moto kabisa. Hii of course is Sports Extravaganza. And we're just reaching on the tail end. Najua niko na dakika kama 5. Oh. Vincent, habari yako? Karibu sana Sports Extravaganza. Unaongea na Tony Kwalanda. Vini, habari yako? Vini, punguza sauti ya TV yako. I know you want to be famous, but huwezi sikia na uniongeleshe. Okay, tuende. Tutoe huyo huyo ameakoma haya. Asante sana. Remember when you call us, punguza tu sauti ya TV. Huwezi weka volume juu. Okay, sawa, tunajua una test woofer yako, but calm down, calm down.
Thani.
Dantos, tukimalizia, what has been your outstanding sports nini yenye nakuja? Yenye ama yenye imefanyika, ama of course what was the highlight of the week? Kugonga nani kiboko?
I think my highlight of the week is Spain winning the World Cup.
It's about to be Messi.
Oh, well.
Then Argentina behaving badly. Unajua kila World Cup iko na mshindi na mshindani. So the way they behaved after the match, it was so embarrassing. And then number two, big up to this week I was in Keno. So watu wa Keno wakaniambia niwasalamie sana.
Keno.
Big up to those two guys that I met wakiwa kwa shop. Mmoja nilimmeet kwa supermarket, mwingine nikammeet kwa duka ya nguo. Big up to them, wakasema wanapenda show sana na akasema salamie Tony na kila mtu. And I think wananisikiza wase wa Keno. Keno is in Murang'a. So salamu zimefika. Mimi kama Mluya nimefikisha salamu.
Asante. Asante sana. Brenda, habari yako? Karibu Sports Extravaganza, Brenda.
Habari yako huko?
Niko salama, Tony Kwalanda hapa, niko na Dantos, niko na Kelong, Celine na Madheka, tuko hapa Sports Extravaganza. Wewe uko area gani? Na unasema
Na niko huku side za Kimo.
Kimbo.
Nawapenda sana
Hata sisi tunakulove na tunakulombotov.
sana, napenda sana show zenyu na usalimia sana Celine.
Msalimia kwa hapa na yeye anaweza ongea.
Mwambie nimemgotea.
Unamgotea kiaje? Ki Miss Universe ama Kiselin?
Na hebu mwambie nampenda.
Si umuongeleshe anakusikia. Celine bwana unapendwa bwana.
Hello.
Brenda anakuogopa kwani ni nini?
Hapana, simuogopi na nampenda. Ako wapi?
Ako hapa anakusikia, muongelesha, ako kwa laini anakusikia.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Tukuje nitembelee siku moja.
Haya! Yes! Mcheze football ama mcheze kalolo?
Nitakuja, nitakuja.
Kona.
Brenda, asante sana. Wewe hapana, Mavidi wacha Brenda. Brenda is expressing himself. This show is about expression. Brenda piga simu kabisa mpaka Selina akuje. Tuma pin. Brenda, thank you very much for loving our show. WhatsApp huwezi piga simu, WhatsApp haiwezi ingia ni 0795045864. Huyu jamaa anasema bado Bruno Guimaraes hajafika Emirates. Hiyo ni maoni, hiyo ni amesema hivyo. Umenitumia zingine Mavidi tukimalizia, Kelong tukimalizia tu. What was been your highlight? Na usiniambie Brenda kusema Celine.
Hapa hii ni mambo ya Celine Brenda. Watasort huko kando nyuma ya tent. But I think the World Cup has been really entertaining. Watu walikuwa wasema Argentina wanaibiwa, mbona tu kumshinda the World Cup? That's the question. But I think the highlight was for me watching Messi play at 39. He proved to be still the best player, although he had a bad game against Spain.
Hakucheza.
Not really him, the Argentinian players, because Messi kazi yake ni kupewa ball then he creates, but now hakupewa ball na the Nigeria guys because Spain are so good in the midfield, wakaleta wakapress against him, against the players na kumfikia. But all the same, I think kitu Argentina waliibiwa ni kutopea Messi the golden ball. I think in the World Cup 2026 he was the best player that played. Rodri was good, but was not the best. Messi scored 8 goals, provided 4 assists, and he had 5 match
Last World Cup.
Award, match of player of the match award.
Last World Cup nangefape.
Wacha.
Si ni Messi, si alishinda?
Mbappe nangefape
Celine.
Mbappe alishinda.
Haya, nasikia tuko na Limuru. Ati ananipiga kutoka wapi?
Rodri alishinda.
Lidi, habari ya Limuru. Oh, sorry. Gidi, habari ya Limuru. Nilikuwa nasikia Lydia.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Karibu sana Extravaganza. Maoni yako kuhusiana na show ama kitu imekufurahisha sports this week. Unaona vipi mzee?
Siko poa sana.
Asante.
Tuna appreciate kazi mnayofanya sasa hivi.
Thank you very much.
Na nichangie tu kuhusu ile mavazi ya wale wasichana.
Hiyo national dress code.
Dress code yao si mbaya, unajua ni magenzi.
Gen Z amechukua kitu tu grogo na hapo amestikisha stika kwa nguo.
Mimi kwanza kitu concern yangu ni kwamba hao jamaa hawakupiga friendly mazee.
Friendly yako chapa. Hapo ndo kuna shida kidogo.
Hata sitaki hata wangeenda tuna nguo zao nyumbani, lakini friendly bila friendly hakuna game enda kucheza kule mahali.
Kweli hapo ndo kidogo tulikuwa na tatani. Na alikuwa na kuanzia March wangetafuta friendly by the time wanarudi huko leo bana.
Baada hapo sasa hapo mtuangusha.
Hapo najua FKF President Hussein Mohamed yeye uochisho sana imemfikia.
Lakini sasa tuna wish all the best.
Yes.
Najua Mungu mbele watafika mpaka quarters. Hata level itafika.
Kocha amewatayarisha Beldin, so najua atapiga shughuli.
Yenyewe.
Asante sana Gidi, nashukuru sana for calling us in live.
Have a nice time.
Asante sana, kuwa pia na jioni njema na watch Miss Universe. Na mmoja wako hapa Celine, ukimalizia maoni yako tuki
I think for me, I'll just root for my two guys, Kimi Antonelli and Charles Leclerc. Grand Prix ni kesho. Please teach Max Verstappen give him some whips.
Oh.
But yeah, all the best to Ferrari and all the best to Kimi Antonelli kesho.
Umeogopa kusema fimbo?
And the old man.
Langu ni dress code. Nikiangalia, unaona hizo nchi zote mjaona hawajaweka bendera katika jezi zao.
Jezi zao.
Ni kwa sababu wao walilelewa katika kizazi cha coaches, nini, wale macoaches wa kwenye hizo national team, macoaches wa 70s mpaka 80s. Kwa hivyo na ukiangalia wao hawakuheshimu bendera yao huko kwao nyumbani, lakini ukiangalia wakati wa Moi hapa Kenya, bendera ilikuwa inaheshimiwa sana. Ndio maana unaona Nyayo Stadium iko na bendera, viti vyote ni bendera tu Kenya.
Nakaa kama bendera, yes.
Ehe, uniambie ni madesigner walikuwa wanafanya kazi gani wakiweka hiyo rangi ya bendera ya Kenya hapo Nyayo Stadium? Ndio maana wakati wa Moi ilikuwa kwa watu walitii. Sababu ya nini? Ukipita kwa chief, firimbi ikishukishwa bendera, firimbi ikilia,
Hata kama ulikuwa
Unasimama.
unasimama. Ukishikwa kama umekaa, shauri yako. Kwa hivyo dress code iko fiti.
Kweli kabisa. Na ukipita pale Kiganjo huko Nyeri, firimbi ipigwe pale kwa makurutu na ukose. Kuna siku hapo walisema zima engine. Bado nilizima engine katika barabara, nilizima. Naambia toka kwa gari. Guy. But of course thank you very much. Bendera iheshimiwe. Well done. Ndio maana tusiweke mabendera kwa makaptula ama vinyasa ama masuruali. Bendera iheshimiwe tafadhali. Of course thank you very much Madheka. Dennis, thank you very much Celine Waithera. Thank you Bwana Kelong. Asante sana. And of course the Dantos Sibola, nashukuru sana. Of course our gang of football hapa hivi, and of course sports analyst, some of the very best minds that we have. This is Sports Extravaganza. On behalf of Boniface Kimanzi, producer, and Mulindo. Ni Edward, anatoka Edgar ama Edgar, anaitwa Mulindo, the assistant producer. Nick Mavindi, director. Huyu mwingine anaitwa nani? Graphics I think ni Edu ama ni Naomi. Alafu Edu, alafu digital, alafu MCR. Well, everybody, of course, thank you so much for watching. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. Up next will be Kiswahili and Miss Universe. Mimi na huyu nani tumeenda. Tuende Celine, hebu sikuje tu. Sikuje.